Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man ahayya an sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani fakana ma'iya fil janna, au kama qala alayhi salatu wassalam. Embu ilo dirisha lifungwe, sauti zisiingie, tuwe wenyewe. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Mtume anasema liman, kwa nani? Lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, wale rasulihi, na kwa mtume, wali aimmatil muslimina, mpaka kwa viongozi wa Waislamu, wa amatihim, na kuendelea. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, dini, nani ataniambia kirefu cha dini? Dini hiya ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin. Ukisema dini, na yote nitakuulizeni haya, ipo siku nitatoa mtihani hapa tamrini, kwa hiyo sio mnanitizama tu. Nini dini? Ni herufi au ni sentensi iliyoandamana na herufi kuu tatu. Ukisema dinun, dini. Tumeelewana eh? Na masomo tutakayoyatoa hapa yataanza kutusaidia. Funga dirisha hili. Masomo tutakayoyatoa hapa yaanze kufanya kazi hapa, na kila kitu kina maana yake. Ukisema Muharram una maana yake, ukisema Safar una maana yake, ukisema Dhulqaada au Dhulqaada una maana yake, ukisema Hija maana yake qasattu, kukusudia, ina maana yake, ukisema Umra ina maana yake, ukisema Rajabun ina maana, rau rahmatullah, bau ajim jurmul insan, bau birrullah. Na ukisema dini, herufi ya mwanzo ya dal maana yake da'awati ilallahi, ni ulingano kuelekeza watu kwa Allah. Herufi ya katikati ye, yaqinun ala Allah, ni imani juu ya Mwenyezi Mungu. Ina maana ukifanya da'wa itapatikana yaqin, imani. Ikishapatikana imani, kitakachofuatia ni nusra, nusra na msaada wa Allah. Sasa dini tunatakiwa tuwe na imani. Ina maana ili tuwe na imani tufanye da'wa mara kwa mara, alafu tutapata imani. Tukipata imani then tutapata nusra, na sisi tunahitaji kunusuriwa Na Allah ametangaza inna lanansuru rusuluna, sisi tutanusuru mijumbe wetu na walioamini. Kwa lazima watu watanusuriwa, na sisi ipo haja ya kupata nusra na msaada wa Allah. Sasa ili tunusuriwe, hiyo ndo maana ya dini, sawa? Lakini dini yenu nyie au dini yetu, hakuna dini ya sala tano peke yake, isipokuwa dini ni 24 saatan. Dini ni 24 hours, ni masaa 24. Kuanzia asubuhi, partner huyu, rafiki huyu, dini usimuache. Na hakuna pahala popote isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea dini. Kwa hiyo leo tutajifunza dini. Kwa macho utaona ni sehemu ndogo, lakini ni sehemu kubwa. Tutajifunza darsa linaitwa KK. Andika hivyo. Leo saufa naarifu ma maana KK. Tutajifunza darsa la KK leo amaliyan wa qawliyan. Tutajifunza darasa la KK theory and practical, kimaneno na kivitendo. Na darasa hili papa hapa kila mmoja ataulizwa na atajibu na atachangia. Darasa la KK si darasa dogo, na ndo maana nikamleta shekhe langu hapa pia. Kuna mambo nitamtuma ayafanye kwa niabatan sisi na wambali. Maana ya KK, maana yake ni kula na kunywa. Hapa sisi tuna tabia ya kulisha chakula, tuna tabia ya kuwapa watu vyakula, lakini wale watu hawaridhiki kwa sababu fani ya khidma hatuna, usuli wa kuwapa watu chakula hatujajifunza. Ina maana pengine tunakula Kiyahudi, pengine tunakula Kinasara, ndio maana hatuna taratibu za vyakula. Kaonye kelele hizo we kameramani, usinyamaze tu. Kwa hiyo kupitia jambo hili tujitahidi kuwa watulivu kabisa. Kula na kunywa. Viumbe wote wanakula na wanakunywa na wanalala. KK kula na kulala, sorry, sio kula na kunywa, Kula na kulala. Kula na kulala. Viumbe wengi, majini, binadamu, wadudu, wanyama, wanakula na wanalala. Na binadamu anakula na kulala. Lakini kula kwa binadamu ni ibada na kulala kwake ni ibada. Kama atakula kisunna, atalala kisunna. Na yoyote anayejidai yeye ni ansar sunnati Muhammadiya, anayejinasibisha yeye anazinusuru sunna za Mtume Muhammad, basi inatakiwa amfuate Mtume maeneo makubwa matatu. Maukhta, mmenisikia? Mabrothers, mmenisikia? Yoyote yule, hakuna kusema mimi ni ansari kimaneno. Watu wote itakiwa wawe ansari sunnati Muhammadiya. Sasa yoyote yule ambaye anajinasibisha na kunusuru sunna za Mtume ili ziwe muhya, zihuike tena, ziwe musharaka, zishirikiane na kila mmoja, zisife sunna za Mtume, mtu awe muhyiddin, nasruddin, mwenye kuhuisha dini, mwenye kunusuru dini. Lazima mtu mwenye sifa ya kiansar, yani maana yake mnusuruji wa sunna za Mtume. Manake sunna moja ya Mtume ina thamani kuliko mbingu na ardhi.
Sunna si kitu kidogo, na ni makosa ukishabihisha sunna ya Mtume na kitu kidogo. Maana mtu amwambie mwenzie, nigaie bwana embe, bwana alintoshi, nipe kama sunna tu, yani kidogo tu, sunna tu. Sunna sio kitu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam nusu afe baada ya masahaba kukhilifu sunna ya Mtume katika vita vya Uhud. Aliwaambia, kaeni juu ya mlima msishuke. Ile ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakakhilifu sunna kidogo Mtume afe. Tumefahamu vizuri. Kidogo Mtume afanye nini? Afe. Na ndani ya sunna kuna nusra, kuna baraka, kuna rehema ya Allah. Na nikwambieni, wajanja wote wameikumbatia sunna ya Mtume Muhammad. Kama wewe bado hujaipata sunna, bado wewe ni lofa, si mjanja. Lakini mjanja ni yule anayetembea na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sunani, sunna za Mtume ni nyingi. Sunna za Mtume ni nyingi. Leo tutaanza na sunna ya at-ta'am, ya kula. Alafu tutaanza na sunna ya kulala. Na darsa hili litaishia hapo. Kwa hiyo anayempenda Mtume na anayemnusuru Mtume anatakiwa awe na sifa kuu tatu, au amfuate Mtume pahala patatu. Sehemu ya kwanza, amfuate Mtume fi suratihi. Fi suratihi. Andika hilo, fi suratihi wa fi siratihi wa fi sariratihi. Allah, suratihi, siratihi, sariratihi. Tupo tupapo. Suratihi, sehemu ya mwanzo, suratihi, muonekano wake, shakili yake, alikuwa akivaa vipi Mtume sallallahu. Upande wa wanawake suna zake mnazipata walivyokuwa akivaa wakeze Mtume Muhammad. Wakeze Mtume walikuwa wakivaa hijabu yenye sharti 8. Mpo wa dada? Hijabu ina sharti ngapi? Mnazijua? Sharti ya kwanza, yudnina alaihinna min jalabibihin, ni kuvaa maguo yasosifu mwili. Kuvaa maguo yasiyosifu mwili. Sawa eh? Tunasema baibui ni utaratibu wa Waarabu, sawa eh? Basi tunasema kuna baibui za Kiarabu na kuna baibui za Kiislamu. Sisi hatutaki za Kiarabu. Sawa. Nguo ya kisunna haiwezi kumsababisha mtu kuwa mrembo zaidi. Wala yubidina zinatahun, wala mwanamke asidhihirishe mapambo yake, labda yale yalojidhihirisha yenyewe. Wala yubidina zinatahun illa ma dhahara, mtu asidhihirishe yale marembo yake, mapambo, makosa. Uso ni pambo, si pambo? Mnajua mwanamke ana viungo vingapi ambavyo watu kama kina Sheikh Osmani wako hoi taabani? Mnavijua? Hata hujui, unakwenda tu kama gari lilokosa mafuta. Mwanamke ana mapambo 99, na siku moja nitakutajieni moja baada ya jingine. Mmenielewa jamanini? Mapambo mangapi akhi? Wewe wajua mangapi? Pambo la mwanzo kali sana, Thadiyaiha. Allah, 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 Allah. Kifua. Kifua hiki ndio pambo la mwanzo. Na wababa wengi wakikutana na mwanamke cha mwanzo wanaangalia kifua. Hicho ndio kiungo cha mwanzo. Na ukiangalia usione hivi tu, yatika vitaminati, unapata protini na vitamini kwa kuangalia tu. Unaona mchezo nini we? Sasa hivyo vifichwe. Vifichwe. Si unaachia miziwa kama ya ng'ombe bwana, nini bwana we? Ficha amana hizo. Kwa hiyo pambo la mwanzo ni hili. Sasa isipokuwa ile atakayojidhihirisha wenyewe, pengine mwanamke ni mnono, ukampiga upepo lile baibu lake likajifinya hivi zikaonekana, hapo atasameheka. Lakini stara, sharti ya mwanzo, guo halisifu mwili. Yani hatukujui wewe umbile lako namba 8, namba 9, namba 1, hatujui. Nguo ulioivaa kifua kionekani. Nashukuru sana mkijaga hapa, mtu anakujaga na baibu zake za kichina china, akija hapa mwenye ana change, atafuta umbrella lake, hataki matatizo. Sharti ya mwanzo hiyo. Sharti ya pili, ilo guo lako usichanganye rangi. Sisi tunaathirika kwa vitu vidogo. Biasina yupo? Yupo? Yupo hayupo? Ndo mcha Mungu wetu huyo. Rangi sisemi lazima uvae nyeusi, hata ukivaa nyekundu kama huyu ya bluu, lakini basi ile rangi iwe moja juu mpaka chini, isiwe wengi ndo tunavyovaa baibui lake jeusi, chini dira lake la njano. Ukiona ile njano we mwenyewe unaionea moyoni, useme kama kile Kiswahili cha Biasina ma. Umenielewa vizuri? Sharti ya tatu unaijua nini? Asemeni kama nakuoneni, wala takhdha'na bilqawl fayatma alladhi fi qalbihi marad. Mkiongea msizivunje vunje sauti zenu, msipaze sauti. Allah ndo anasema katika Suratu Ahzab, sio Sheikh Michael. Mimi mkiona nikikwambieni punguza sauti, acha kelele, nafikiri nakwambieni mimi. Yule Ansari Sunna alokujaga hapa asema, Shekhe, kisomo changu mimi sina utulivu, wanawake wanapaza sauti zao. Makosa. Wala usiniambie mbona kuna wanawake wapo kwa TV, watajijua wenyewe na watajijua. Mpaka wanachuoni wakasema sasa ataongeaje mwanamke? Ataongeaje sauti isivunjike vunjike? Wanasema asababa, sababa ni kidole hichi Kidole chake cha shahada atie shavuni akiongea, ili sauti iwe nzito mbaya mbaya. Akiulizwa, wewe dada, dhofu zipo hazipo? Shingapi dhofu? Akiongea 25. Mbona vitu hivi? Lakini akiitwa wewe ada, unamkuta mteja alikuwa kwa mashine anaamka kwanza kusikilizia. Wenyewe mkitoka hapo kwa simu usiku, halo, naam, ushatoka kazini hapo? Ushatoka. Uko wapi? Niko hapana bwana. Unaweza ukamkuta mwingine asione sura yako haina maana, shepu yako haina maana, lakini unamkosha kwa sauti yako. Niambieni sasa wale wataalamu wa kusomeshana, mtu na ustazi wake amekaa hapo, mfano Sheikh, mtu na Sheikh Haji wanasomeshana Qur'ani hapo. Ukiwachungulia wenyewe kama wacha Mungu, Bismillahirrahmanirrahim amma yatasaalun, afu ana kipini hapa, nakuta Sheikh mwenyewe anayesomesha, emrudie tena hapo, shaenda na maji. Kuna dini hapo? Si ndio maana ukuta ustazi kati ya mwanafunzi mimba, hamjai kuyasikia? Sasa ustazi gani mnasoma msahafu na mimba juu? Ili ujue sauti mtihani, msomeshe mkeo uone. Msomeshe mkeo Qur'ani.
Haya, fungua hiyo inna fatahna. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka. Haya, funga kwanza msahafu mama, njoo kwanza, taendelea baadaye. Wewe una mtihani nini? Sasa shehe hajapanda hapo, usikia mazogo. Wewe nipe karafu maiti yule. Mnatuua, mnatuumiza na mnapata madhambi. Wewe ukiitwa tu na Ustaz Haji, wewe fulani, naam, naam. Siwe free. Sharti ya tatu hiyo. Sharti ya nne. Sharti ya nne, fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya. Sharti ya nne ni mtu atembee kwa kunyata. Mkitembea mnyate, au kutembea kwa haya. Mkitembea msitembee hatua kubwa kubwa. Sawa wanangu, mnatembea hatua ndogo ndogo. Tupo? Ukitembea hatua ndogo ndogo, ule mwili wako hauendi kama alopigwa na shoti. Umenielewa vizuri eh? Kuna baadhi ya neema za Mungu alizozijazia hazionekani, hasa wale wanono. Kwa hiyo unatembea kidogo kidogo, sawa eh? Sio ti watu ti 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 ti, na moyo una ti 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 ti, ui, inakuwa mtihani huu. Hatua ndogo ndogo. Umenielewa vizuri eh? Vitu kama hivi. Hizo nne tuweke homework sasa, ili tule kisunna, ili tule kisunna. Jambo la mwanzo, na haya ninayoyasema hapa tuyafanye hata kwa wageni wetu. Kuna baadhi ya mambo ni kiburi katika chakula, tunapata madhambi, na chakula kinatuombea dua, msione hivi, na chakula kina baraka. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa cha mwanzo kabisa ni kufika sehemu ya chakula kabla ya chakula, sababu sisi ni wahitaji, lakini chakula si muhitaji. Kwa hiyo kuiheshimu riziki ya Allah, sunna ya mwanzo ni kufika mwanzo kwenye chakula. Nyie mnaowaandalia waume zenu majumbani, isiwe chakula kimewekwa, kimefunguliwa, shetani washashika, manzi washashika, ugali ushavaa koti, eti kisha baada ya hapo ndo mtu anakuja kukaa katika chakula. Chakula cha Kiislamu hakiandaliwi mezani kisha watu ndo wakaenda kula. Hakuna mambo hayo. Ndio maana unaona hata kule maulidini hamuendi tu kwamba chakula kishaandaliwa, mnakaa alafu zinaletwa pleti. Na kuna dua ya kupokea chakula, kuna dua ya kupokelea chakula. Sasa kile chakula kama sisi tumekikuta pale, ile dua tunaipataje? Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ni kufika sisi mapema kabla ya chakula. Lakini sasa chakula sisi kisunna si kula mezani. Kisunna ni kula chini. Kisunna ni kula chini. Hapa tunadili na Ansari Sunnati Muhammadia. Sunna ndio hizo. Ni sunna kula chini, na kuna sunna ya mikao hii. Umenielewa vizuri? Mitatu. Ukikaa katika mikao hiyo, chakula hakiwezi kikawa na madhara kwako. Huwezi ukala kupitiliza ukajaza kama unajaza pipa. Na tunao mpaka mkao wa dharura. Kikao cha mwanzo cha kulia chakula ni hiki hapa. Tupo kwenye KK, kula kulala. Mkao wa mwanzo ni upi shekhe? Tuoneshe. Kikao cha kwanza ni hiki hapa. Muoneshe ustadhi. Mmenielewa vizuri? Kwa mwanamke, kwa mwanamume, kikazi hiki hapa. Shekhe aonesha vizuri bwana. Kikao cha mwanzo sunna ni kukaa hivi. Ukikaa hivi, kwa sisi wataalamu wa afya, ukikaa hivi tumbo linajigawa maeneo makuu matatu. Kwa sisi wataalamu wa afya, tumbo linajigawa maeneo makuu matatu. Sehemu ya mwanzo linajigawa sehemu ya chakula peke yake, sehemu ya pili sehemu ya hewa peke yake, Sehemu ya tatu, sehemu ya maji peke yake. Tumbo lazima liwe hivyo, na ukiwa unakula kwa tabia hizi huwezi kukosa choo na huwezi kupata ulcers. Hata sometime chakula kina vifaa vya kuambukiza ulcers, unanusurika. Kwa hiyo tumbo lako ligawe maeneo makuu matatu, na huwezi ukashiba kupitiliza. Unajua bidaa ya kwanza, wale wakemea bidaa, bid'atun. Bidaa ya kwanza, Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema bidaa ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula sana na kushiba. Hii ndio bidaa ya kwanza. Na ipo hadithi, Mwenyezi Mungu anamchukia mwenye kula sana. Iko hadithi hiyo. Kula sana kuleta maradhi. Kwa hiyo mkao wa mwanzo ni huu hapa. Mmekiona kikazi hichi. Mkao wa pili ni huu hapa. Lete kikao cha pili. Huu tunaita mkao wa kuhitaji. Hata Sayyidina Rasulullah alikuwa akidarsishwa Qur'ani, akisomeshwa na Sayyidina Jibril, alikuwa akikaa mkao huu hapa. Ukikaa tahiyatu, huu ni mkao wa kishehe wa kusomea, si wa kula, ile kufunga miguu, iftirash au tarabu. Ama mkao wa pili ni huu. Mkao wa tatu, kama sehemu kuna maji au masahaba akitumia vitani, huu unaitwa mkao wa dharura. Mkao huu wa dharura ni huu hapa. Onesha mkao wa dharura Sheikh. Huu mkao wa dharura, sikilize vizuri. Huu mkao wa dharura, kwanza mkono, mguu wa kuume unakanyagwa, mguu wa kushoto unakanyagwa na mguu wa kuume. Huu ni mkao wa dharura. Lakini huu wa dharura yenyewe itakiwa Sheikh Yusuf akalie visigino kabisa, asikalie vidole, kwa sababu ukititimia vidole, kwa sisi watu wa afya tunakataza, inapunguza nguvu za kiume. Na inaelezwa Saida Fatima alishtakia jambo hili kwamba Saidina Ali ni mtu madhubuti sana, basi Mtume akampa achune mbuzi. Kukaa hivi ni mkao wa kuchuna mbuzi, zile nguvu zake zikapungua. Unaona Uislamu ulivyokuwa na madini makali sana. Kwa hiyo hapo atakaa mpaka kisigino kiguse ili vidole visititimie. Kwa hiyo wale watu wa mashurati mtatusamehe, akitafuta yoko lile, teke la yoko lile, sawa, gedani ile, lazima umu muwe na sugu, lakini unapoteza katika mazoezi ya sofa ni hayo, kwa sababu unapoteza ile sifa ya urujula. Kwa hiyo mikao mitatu hiyo tumeiona. Faradhi ya chakula, katika mambo yaliyokuwa mafurudhu kwa chakula, ulazima wa chakula, mambo ya lazima ni kupata chakula cha halali. Nisikilizeni wanangu, usithubutu baba ukaiba batnia, ukaiba dawa ya Sheikh Othman Michael, ukaificha haja kuona, ukampelekea mke wako akale, ukaona pesa ukaichukua ukampelekea mumeo na watoto wakale. Chakula cha haramu hasara yake. Nyama yoyote ilonona ikavimba kwa sababu ya haramu itapigwa msasa, itasuguliwa na moto wa jahannama na brashi za moto. La pili, hao watoto wako au huyo mke wako hakai kwenye twaa hata siku moja, unafisidi moyo wake, wote wanakataa mambo ya kidini kwa sababu umewalisha haramu. Usikubali. Kwa hiyo chakula, hata umekula ugali bila mboga, hata na mlenda, lakini ni cha halali. Kwa hiyo Waislamu hatuli chakula cha haramu, na chakula cha haramu kinasababisha dua hazikubaliki. Mtu yoyote ambaye anakula haramu, maombi yake hayapandi popote pale. Hata kama anaombea watu dua mwongo, hawafanikiwi, haziwi makabuli hata siku moja. Wadada, usihongwe ukala, usikubali. Usihongwe ukanunua nguo ukavaa, hata iwe ya ndani, sala yako inakuwa mardud. Sikubali kabisa.
Usikubali kuchafua akhira yako kwa shilingi 2. Huyo aliokupa 200 ndo kapewa na Allah, na Allah hajafa, yuko hai, anaendelea. Kwa hiyo bosi wake ndo bosi wako wewe, ongea naye vizuri tu. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, faradhi ya chakula, chakula cha halali. Jamani, narudia tena, kuleni vyakula vya halali. Allah asema ya ayuhan nas kulu mimma kulu, anasema vipi? Halalan tayyiba. Sawa, enyi watu kuleni vyakula vya halali, msile vyakula vya haramu, vitatutokea puani. Na ukikila leo chakula hicho utadaiwa mpaka kiyama, mpaka ukarudisha ulipochukua. Subira yavuta heri. Usijione na mkoba wako nimeficha share janiona, Mungu kakuona, tatizo utajiharibia. Hivi dawa, hata ungechukua dawa za 200,000 300,000 ukamwibia shekhe, zitakufaa nini na kati zitakutokea puani? Usiuze akhira yako kwa thamani ndogo kabisa. Omba, hujapewa subiri. Sunna ya chakula, abridu taam. Hadithi hii ni munkar kama sijakosea, lakini inatumika min aqsami dhaifa. Abridu taam, pozeni chakula. Fa innal harra, hakika chakula cha moto, la barakata fihi, hakina baraka. Siku nitafungua darasa ma huwa ma maana albaraka, nini baraka ni kitu gani? Ukisikia baraka, hichi ni kitu si cha kukikosa hichi, baraka. Ukipata baraka kwa mkeo, kwa mumeo, kwa mtoto wako, utaenjoy sana wewe. Wengi tunavyo vitu lakini havina baraka kabisa. Halafu sasa chakula tuweke kitu kinaitwa dastikani. Dastikani ni kutandika chini kitu ambacho ile sahani itakalia juu yake, lakini kitu chenyewe kiwe kisafi kama nailoni, ili chakula kikienda chini tukiokote tukile. Tukishafika sehemu ya chakula, kwanza kabisa tutanawa mikono kabla ya chakula kufika. Kunawa kwenyewe inatakiwa tunawe maji ya kuchuruzika. Mmenielewa vizuri? Isiwe hivi maji yamewekwa humu. Watu wengi utakuta wazungu, Waarabu, Wahindi, Waswahili, eti maji wananawa hivi. Anaanza baba kunawa. E bwana kameramani, unaona au umesinzia? Umeona? Unamkuta mtu ananawa hivi baba, akishanawa baba, kisha ananawa mama, mambo ya vijijini hayo. Kisha akishanawa mama, ananawa mtoto, ananawa nani? Yaani mtoto ndo ananawa nongo, eti ndo heshima. Heshima gani? Suna imekataa. Yuko baba mmoja anaendesha semi trailer ya Sheikh Fadhil. Sasa zile semi trailer akawa anapiga piga ngumi zile taili zile. Ishaenda Kongo huko. Kumbe ilikanyaga nyoka. Unajua kuna baadhi ya nyoka akipita pahala hata miaka 3 ukipakanyaga sumu yake inakuingia mpaka kichwani. Kakanyaga nyoka ana sumu ya hatari. Aliporudi nyumbani kana mkono, kana mama, kana nani, kana nani. Walivyokula chakula wamekufa nyumba nzima wote. Sunna imekataa hapa. Sunna inataka hivi. Njoo hapa mwanangu Ashura. Sunna inataka hivi. Kunawa inatakiwa unawe maji ya mchuruziko. Umeona, unachukua hivi. Kama ni mkeo akikunawisha unamwombea dua yeye na wazazi wake, hayo mahaba tena. Ghafara Allahu dhanbaki waliwalidaiki. Sawa eh? Ghafara Allahu dhanbaki waliwalidaiki. Mungu akusamee we madhambi yako na wazazi wako kama ni mkeo. Afu unanawa maji ya kuchuruzika hivyo. Usiache kumwombea dua. Na wewe ukimnawisha mmeo unaambia niombee dua basi. Unaona mahaba yanavyoanza eh? Hapa kwenyewe panaleta mahaba. Basi niombee dua basi, ghafara Allahu dhanbaki waliwalidaiki. Pigwa dua namna hiyo. Kwa hiyo maji ya kuchuruzika, hekima ya kunawa maji ya kuchuruzika, nisikilizeni, si unaona maji yanavyochuruzika. Alwudhu qablahu walwudhu baada. Mtume kasema miongoni mwa taratibu za chakula ni kuchukua udhu kabla na baada. Yaani udhu wenyewe ni kunawa hii mikono miwili. Fadhila yake ukinawa haya maji yanavyochuruzika, kwanza ndo unavyosamehewa madhambi, halafu unafutiwa madeni.
Mtume kasema msikope madeni yanalaza macho. Yaani kuna mtu hapa ana videni kweli kweli, hizo bukubuku mtaani zimejaa. Hali dagatu mpaka akope. Na miongoni mwa vitu vinavyonyima raha madeni. Jamaa, ndivyo sivyo? Madeni. Ye, kama nyie mna watoto basi mnajua mna madeni. Una deni la chuo, una deni la skuli, unadaiwa madaftari, umekopa dukani, halafu kila siku unachopata hayaishi madeni. Mpaka sasa Mungu usinipe hela, nifutie madeni tu. Basi njia ya kufutiwa madeni, nawa maji ya mchuruziko. Sunna ndio hizo. Nihna baidan anil Islam, yani tuko mbali kabisa na Uislamu, ndio maana hatupati nusra. Basi dini ndio hiyo, hautaona dini ndogo. Kwa hiyo maji ya mchuruziko, tumeelewana vizuri eh? Haya, ukishamaliza maji ya mchuruziko, unaenda kukaa pale kwa dastikani, mkao kama wa Sheikh. Kama ulinawishwa, ushamwombea habibti wako dua. Chakula kinaletwa, chakula kikiletwa, hemshika tena mamangu, chakula kikiletwa, umeelewa vizuri? Hiki chakula kinavyoletwa, kama tuko wengi, ibda'u bimayaminikum, ibda'u kama bada Allahu. Japo hadithi hiyo ilikuja mambo ya hija, sawa eh? Kana Rasulullah ta'ujjubuhu tayammuni fi tanaulihi wa fi tarajulihi wa fi tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Mtume akipenda kutanguliza kulia kulia, kuchana nywele, kuvaa nguo, kuchukua udhu na mambo yake yote, mtume kulia kulia. Kwa hiyo na wewe kama watu wakaaji ni zaidi ya mmoja, kama tumepanga mstari, kianzie kulia chakula ndo kiende kushoto. Yani Kiislamu Islamu, Kiqurani Qurani. Ukichukua ile maji ya Bakhresa ya uhai, unaona yanaanzia kulia kulia, Kiislamu Islamu, Kiqurani Qurani. Uislamu umetawala sana. Kwa hiyo kianzie kulia. Kikija kile chakula, huyo anatukumbusha, lakini kuna dua tunasema lete, Allahumma barik lana fima razaktana wa anta khairur raziqin. Twende kwa pamoja. Allahumma barik lana fima razaktana wa anta khairur raziqin. Rejea tena, Allahumma barik lana fima razaktana wa anta khairur raziqin. Twende kwa pamoja. Yule pale anaanza Allahumma barik lana. Twende kwa pamoja. Allahumma barik lana fima razaktana wa anta khairur raziqin. Utaumbuka kwa sababu siku mbili tatu nitaziuliza. Sasa wewe finya finya tu. Twende tena. Allahumma barik lana fima razaktana wa anta khairur. Unaona tumeomba baraka. Mwenyezi Mungu tubarikie sisi katika kile ulichoturuzuku, na wewe ndio mbora wa kuruzuku ya Rabbi. Tumeomba baraka ile. Tumeelewa vizuri eh? Sasa chakula kile kikifika hapa, mmenielewa vizuri? Maji ya kunywa na chumvi visikose. Maji ya kunywa yasikose. Na Kiislamu tunaanza kula, kunywa baadaye. Hii kunywa chai na chapati, huu ni Uswahili. Lakini udini itakiwa tule tukishiba chai baadaye. Kulu washrabu, Allah kasema hivyo, kuleni kisha. Kwa hiyo asubuhi itapendeza bwana, uanze kupiga chapati zako vizuri, kama ni kiporo chako vizuri, alafu baadaye unapeleka chai tu. Wenyewe wasema etiquette is like law, kawaida ni kama sheria. Utakaniumia asubuhi hii sasa, kwani mbona mchana unakula? Sasa okay, apart from that, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ulaji wake alikuwa mtume ya kila kitu kama asali, asalun. Muislamu kuna vitu ukipewa usikatae, ukipewa maziwa usikatae, na ukipewa asali usikatae, na nyumba ya Muislamu isikosekane vitu viwili hivyo. Vitu kama asali akitumia kidole kimoja hiki. Hii hapa ni asali, sawa jamanini eh? Asali kuna mwingine apiga hivi, haya.
Asali akitumia kidole kimoja hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Bismillah. Unaona ulaji wake akitumia vyakula kama hivi. Jamani, alhamdulillah. Nataka niendelee, lakini asali ni tamu ya mwisho kabisa, mwisho kabisa. Haya, vitu kama asali, vitu kama tamru, kama tende, akitumia sababa na ibham na dole gumba. Ndio suna hizo jamanini eh? Suna zenyewe ndio hizo. Kwa hiyo kila tende tumia vidole viwili. Kwanza ukitumia vidole viwili utakuwa si mlafi. Vidole viwili. Sawa eh? Mbegu unatema usimeze. Sawa eh? Chukua koko ya pili tena. Lakini sisi kwa sababu hatufuati suna, kwa sababu muadhini ameadhiniwa, basi mtu anaziwaka na mkono wa kushoto kabisa. Tabia gani hii bwana? Kula taratibu. Chakula hakishikwi na mkono wa kushoto. Vitu kama khubz, mkate na vitu vingine akitumia vidole vitatu. Vidole vitatu. Sawa eh? Hapo mtume wetu anatumia mkate. Hivi tu ndo vidole alikuwa kila. Sasa sisi vyakula vyetu vya hamirojo, ugali, mlenda, utakula na vidole vitatu? Hatuwezi. Basi tumeshindwa tutumie vidole vyote, lakini jitahidi chakula kisifike hapa. Mtu wa sunna hafikishi chakula hapa. Hapa kuna madini ya kulainisha chakula, hapa kuna madini magumu, chakula hakilainiki. Hapa chakula kinalainika, kuna vitamins kali hapa. Ndio maana chakula usiku ukikikata na kijiko hakichachi. Kitie vidole. Kinaharibika hakiharibiki? Kwa nini? Vidole vile vina sumu ya kulainisha chakula, kusaidia digestion system, mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ukila kupitia hapa, ile acid inalainisha chakula kwa haraka, unapata choo kizuri, unaepukana na matatizo ya hemorrhoid, bawasiri. Watu wengi hapa unakuta mtu ana hemorrhoid, mgoro ule, sababu ndio hivyo kutokula kisuna. Huwezi kula kisuna ukawa na mitihani ya ajabu ajabu kiasi hichi. Sasa mtu unamkuta ule ugali ndio unaumbwa mzima mzima, yani hivi unagusa hapa, hiyo ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo chakula jitahidi uumba kwa hapa. Sunna ya tatu, maji. Haya maji taratibu zake sita. Haya maji yana taratibu sita, sunna zake hizo. Fuatia hizi taratibu kunywa maji. Taratibu ya kwanza kabisa, ukiwa umesimama kaa chini. Usinywe maji ukiwa umesimama. Hata ujifiche na kuona kwa mbali, yule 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 kule kule. Juzi nilimwambia mamangu, unakunywa maji umesimama. Sasa leo unapata elimu ya bure. Ukinywa maji ukiwa umesimama hivi, yale maji yanashuka moja kwa moja, yanapitiliza kwenye figo, kwa sababu ndio inachuja kila kitu. Baadaye ndio unapata yale matatizo ya matende, miguu kuvimba. Mtume ni daktari, kisha yaona hayo. Kwa hiyo maji unakata kimo, unakaa chini ukitaka kunywa maji. Uislamu ni afya. Sunna ya mwanzo. Sunna ya pili ni kuyakamata maji kwa mkono wa kulia. Sunna ya tatu ni kuyatizama. Usinywe maji mpaka uyatizame. Myahudi mmoja alisilimu, Mnasara sorry, kwa sababu mwanaye usiku alikuwa na kiu, mama naomba maji. Akamchotea na giza, si unajua zamani vibatari, kunywa. Mama niwashie taa, mwanangu hamna kibiriti. Mama mimi siwezi kunywa. Ambia kunywa bwana maji wewe. Ambia nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu akisema maji yatizamwe, sinywi. We mtoto bwana, we Muhammad nani bwana? Mtoto kagoma na analilia maji. Mama akawasha kibatari chwa, Yule mtoto ataka kuyanywa yale maji, kuna bonge la nge limekaa pale lilimtaimu namna kama hiyo. Unaona mchezo? Mama akamwambia tukasilimu. Angalia sisi tunavyovamia vamia usiku, tuna kombe lako, mwisho unakunywa mjusi ya. Taratibu hiyo ya tatu. Taratibu ya nne ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Taratibu ya tano, mziandike hizo, ni kuyanywa kwa mafundo. Maji yanywe kwa mafundo. Fundo la kwanza lazima usikilizie. Fundo la pili, hata kama umeyatoa kiwandani usiwaamini wale binadamu. Ukishapiga fundo la tatu ndio unaenda moja kwa moja. Zamani za kale, huyu mchumia hapa, kuna mdogo wao anakujaga hapa wakati naishi nao, watoto wa brother. Yule mtoto wa mwisho kachukua chupa ile ya soda imebaki, akapiga hivi kitu kitu kitu. Kumbe kanywa mafuta ya taa bwana. Si mnanielewa? Mafuta ya taa mtoto kanywa, angalia kimbembe chake. Sasa na wewe unaweza ukanywa visivyofaa. Waweza ukanywa maji kumbe ni sumu. Kwa hiyo ukinywa ukisikilizia, hii ni tahadhari ya mapema. Kisha baada ya hapo unakunywa mafundo moja kwa moja, lakini Mtume kakataza usipumulie kwenye chombo. Hiyo hatari kubwa sana, yani hiyo hatari kweli kweli, ajali hiyo. Kwa sababu kupumulia katika chombo, huku kwenye tundu za pua kuna bakteria na kwenye koo au mdomoni kuna bakteria, na hawa ni different ya wafanani. Kama bakteria wa puani atatoka mzima akaingia mdomoni akaleta affected yake, koo ndo lile linaweza likavimba hivi, au yule matatizo ya magoita, thyroid. Ishu ndo hizo. Vitu havijiviji tu, kuacha sunna ni kuangamia. Haya niambie, sahaba gani alikuwa na goita? Bawasiri, ukimwi unaitwa ngoma, gonoria, kaswende, hakuna vitu hivi. We Myahudi kaja kutengeneza hospitali yake pale Madina, mwaka mzima hajapata mteja. Wewe unaenda kutengenezea masajua atapiga hela. Akatangaza, nyie Waislamu hamuumwi, sisi tunakula kisuna, tunalala kisuna. Utaumwa wewe. Alifunga kituo. Sasa sijui mtaona kheri gani katika Uislamu. Mtaona kheri gani? Hujui hata mwanamke, nitakuja kuchambua hijabu. Miongoni mwa faida pia kuvaa Kiislamu hijabu kuna muongezea hisia mwanamke. Mwanamke asovaa hijabu kapoa. Ukuta. Neema zimeondoka. Kitu ndani ya juba hatari. Yaani wewe ukitaka kuoa tafuta yule aliyojistiri siku nyingi kabisa. Kigusa tu, bwana nini? Alhamdulillah. Sio unakuwa kama nguzo ya mti bwana, acha mambo yako. Lakini mkitoka hapa shea nioni na kishungi na kibicho, naondoka mtaani. Unajimaliza mwenyewe. Mwisho watu wanakuja kupooza maradhi ya ajabu yasiyoeleweka. Wacha mchezo bwana. Sasa maji hayo nitauliza. Nimesema jambo la mwanzo kukata kimo, usinywe umesimama. Jambo la pili kusema bismillah. Jambo la tatu kuyatizama. Jambo la nne kunywa kwa mafundo. Sawa eh? Jambo la tano kusema alhamdulillah. Jambo la sita nini?
Ya sita ni alhamdulillah.
Lipi nimeacha?
Kukata kimo ndio kwanza.
Kukata kimo. La pili
Pili, kukamata mkono wa kulia.
kamata mkono wa kulia. Ya tatu kuyatazama.
Ya tazama.
Ya nne
Ya nne, kusema bismillah.
bismillah. Ya tano kunywa kwa mafundo. Ya mwisho alhamdulillah. Lazima umshukuru Allah eh? Hayo mambo sita yachukueni katika jambo la maji. Sasa ni masala madogo haya. Unaondosha kiu na thawabu unapata. Umeondosha kiu na thawabu umepata. Chakula.